Poa.
Vipi?
Nyama?
Nyama inakuwaje?
Ah, fresh. Ah, mwanangu, hauna kazi ni?
Mimi sina kazi mwanangu.
Ah, muite basi Elisha, si yumo ndani? Muite chapu.
Wadogo.
Naam naam.
Tabu hapo wenyewe.
Poa unyama.
Fresh kama.
Poa. Poa, sasa sikilizeni. Hapa hivi kuna mchongo. Si hamna kazi?
Ndio tu.
Ndio.
Kuna mchongo hapa mwanangu, nimeusikilizia, twende tukapige kazi.
Mchongo gani?
Ah, nyie si mnataka kazi?
Hatuna kazi.
Eh,
Twenzetu mwanangu, funga mlango hapo tuondoke.
Kwanza hamna mwingi kila kuna kumeo mlango.
Kazi mwanangu hapa unyama.
Wa demu. Watu tupeleka tumetoka mbali afikia Mungu hata ni kazi kwenyewe mwanangu vipi?
Poa, si mnataka kazi?
yeah, tunataka kazi.
Sisi tunataka kazi.
Sasa kama mnataka kazi kwa nini mnaniuliza? Nyie mnifuate mimi.
Tatizo hatufiki.
Twendeni.
Umetutoa mbali bwana.
Si mnataka kazi?
Twende basi.
Tena.
Poa, sasa sikilizeni.
Tumefika.
Eh.
Ndio tushafika sasa.
Ehe, atuambie.
Sasa si tuko watatu.
Eh.
Kazi yenyewe hii hapa. Mimi, wewe na huyu.
Yeah.
Tukisema tuungane, alafu twende mjini tukatafute kazi. Mwanangu, tukipata kazi hiyo ndo itakuwa ndo kazi yetu.
Yaani mwanangu kututoa kote kule kona hii, kona hii, kona hii.
Mangu ishakuwa ngumu kabisa hii.
Unakuja kutugia. Yaani mimi najua unatuja tufanye kazi, na tuungane twende mjini tukatafute kazi.
Alafu wewe umenuna, mbona ile jamaa lenyewe linacheka, yani limefurahia.
Si ndio hapo sasa? Hapana, sio kwamba kufurahia kwa sehemu uliotutoa nyumbani.
Acheki kwa mazuri.
Watu tulikuwa tumepumzika zetu hapa.
Kwa hiyo nyewe hamtaki kazi.
Tunataka kazi.
Tunataka sisi wenyewe watu wa kazi pia vipi bana?
Wewe si ni mtu wa kazi?
Eh.
Wewe si mtu wa kazi.
Ndiyo mtu wa kazi.
Sasa tuungane twende tukatafute kazi.
Ah.
Ishakuwa ngumu tiani.
Wengedele mwanangu. Yaani mwanangu mtoto wa mbali.
Naiona hiyo mali mwanangu inayokuja. Mimi nataka ni test Zari.
Ah, unataka kutest Zari pale? Ah, yule demu mwanangu anadharau.
Eh mwanangu. Au sio? Wewe hauna bahati, usimlaumu mtoto wa watu kwamba anadharau.
Oh, unaamini atakupa namba?
Sasa mimi na Feliki.
Poa mwanangu, mimi niko hapo utanikute. Poa.
Embo mambo?
Poa, mambo?
Safi mzima?
Mimi mzima.
Aise, nimekuona toka kule unakuja nikasema sasa si mtoto huyo hapa. Samahani dadangu. Samahani sana. Saidie namba yako ya simu.
Namba yangu hapa.
Ah, asante sana Iseni. Ila unasikia? Lengo la kukuomba namba, kuna kitu nitaka nikupange kwenye simu. Ila naona tu bora nikwambilie hapa hapa, au unaonaje?
Sawa, nakusikiliza.
Nasikia sister, mimi kwa kweli nimetokea kukupenda sana kabisa, yani ile sana, yani mpaka shetani mwenyewe akiniangalia ananionea huruma. Naomba basi nikubalie.
Kumbe wewe mshenzi eh? Nikajua unaniomba namba tufanye mambo ya biashara, unaongelea mapenzi. Mimi na mtu wangu.
Yaani sister, nimekuomba namba unacheka cheka una enjoy, nikajua nimepata mchumba. Sasa hivi tena unaanza kuniambia mimi mpumbavu. Hebu kione kichwa au nikufumue. Sasa nakwambia hivi, siku nyingine ukipita hapa na kukata hicho kichwa. Hebu lione linapo. Rudi huko, usije ukapita hapa tena. Kwa mwanangu, ile demu si limezingua mwanangu.
Poa. Mimi nilikwambia yule demu mwanangu anadharau afu ana bwana yake.
Mimi kidogo nilipasue bana. Ah.
Mimi namjua mta au hapo sasa.
Aha.
Babe, mtu mwenyewe hapa.
Wewe mwanangu ndio unataka uvunje vunje haki za watu, si ndio? Unataka kuua eh?
Eti mwanangu, sisi tumesema tunataka kuua mke wa mtu.
Mimi sipo.
Wewe mnashirikiana.
Eti dada mimi
Hapana, huyo hayupo.
Sasa wewe pita hivi babu. Kama upo unasubiri nini? Eh, mwanangu, wewe ndio unataka kuvunja vunja haki za watu, si ndio?
Hamna baba, atakuwa amenisingizia mimi.
Eh. Amekusingizia wapi babu? Wewe unajua utamtemi, unataka kupigana, basi tupigane na mimi basi. Nimekuja mwanaume mwenzio.
Hamna, unasikia brother?
Eh. Eh.
Samahani mwanangu, naomba tu nisamee, nimekosea, haki ya Mungu.
Ah, ni bahati yako wanaume tugombani kisa wa chumba.
Eh mwanangu, nisamee tu.
Au si? Ah, fresh, hamna shida.
Usirudie tena sasa.
Chana naye baby, twende.
Wanapanga kunimaliza.